Nchini wameiomba serikali kuimarisha ulinzi juu yao ili kuwaepusha na vitendo vya utesaji na mauaji yanayohusishwa na imani za kishirikina. Matukio mengi ya mauaji dhidi ya watu wenye ualbino yamekuwa yakiripotiwa katika kipindi cha kuelekea uchaguzi kutokana na fikra potofu za baadhi ya wasaka madaraka kuamini kuwa viungo vya albino vitawasaidia kupata mafanikio. Estabela Malisa anakuja na taarifa kamili.
Watu wenye ualbino katika miaka ya karibuni hapa nchini wamekuwa wakikabiliwa na kitisho cha kuuawa na kukatwa viungo vyao vya mwili kwa imani kwamba watu wanaohusika na vitendo hivyo wangefanikiwa kiuongozi au kibiashara. Martin Haule ni afisa miradi wa taasisi inayoshughulikia masuala ya watu wenye ualbino katika taasisi ya Under the Same Sun. Amesema licha ya kuwa na changamoto nyingi kuhusu usalama wa maisha yao, pia wamekuwa wakikabiliwa na gharama za vifaa vya kuwakinga na mionzi ya jua ambayo huathiri ngozi zao na kusababisha maradhi ya saratani.
Kupitia polisi kuimarisha ulinzi katika maeneo yote ambayo kwa namna moja au nyingine anaonekana mtu mwenye albinism. Tusingependa uchaguzi wa mwaka 2015 yatokea haya ambayo yalishatokea huko nyuma. Hii bei ghali ni sasa ni inasababishwa na hizi kodi. Basi tunaiomba serikali, hata ya mafuta mtatuambia mmenunua kwa bei ghali, lakini haya serikali ina treat kama ni cosmetics. Kwa hiyo inakuwa ile kodi ambayo inatozwa hapo ni kubwa, ambayo inasababisha ule mtumiaji wa mwisho aje kulipa bei ya juu. Kama ya mafuta ingekuwa yamekuwa exempted, basi tungepata kwa bei nafuu.
Mariam Stanford ni mmoja wa waathirika wa vitendo vya kikatili alivyofanyiwa na kusababisha ulemavu wa mikono yote miwili.
Na hii ni kwamba sio kwamba serikali hawawezi kuikemea na ikaisha, hawawezi kuchukua hatua yoyote. Hatua wanaweza kuzichukua na haya mambo yakaisha. Sasa mimi ningependa kiongozi anayekuja aanze kushughulikia masuala haya ya watu wenye albinism kukatwa viungo vyetu, watu wenye albinism kutengwa kwenye jamii, watu wenye albinism kunyanyaswa, watu wenye albinism kukosa fursa kwenye jamii na kwenye sekta mbalimbali kufanya kazi.
Katika kuitikia kilio cha watu wenye ualbino, Maendeleo Benki imechangia vifaa mbalimbali yakiwemo mafuta maalum na miwani ya kuwakinga na mionzi ya jua.
Eneo la mafuta maalum ambayo yanatumika kujipaka mwilini kuzuia makali na mionzi ya jua. Lakini pia benki imetoa msaada wa miwani ambayo nayo inafanya kazi hiyo hiyo. Lakini kwa nini tusukume mpaka hapo? Tuache imani potofu. Albinism au mtu mwenye albino ni kama mimi na wewe.
Mauaji ya watu wenye ualbino na vitendo vya kinyama dhidi yao vilianza kutokea katika mikoa ya kanda ya Ziwa, na hadi sasa watu zaidi ya 70 wameuawa na wengine kuwa na ulemavu wa kudumu. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.